Na kwenye biashara, mtazamaji, halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA iliwaachisha kazi maafisa 19 kati ya mwezi Oktoba na mwezi Disemba mwaka jana ambao walihusishwa na ufisadi.
Miongoni mwa sababu za kundi hilo kuachishwa kazi ni madai ya ulaghai, kusingizia na ukosefu wa maadili. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa taarifa za biashara. Mtazamaji, tazama.
Halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA ilipokea malalamishi 246 ya ufisadi yaliyohusisha maafisa wake katika miezi mitatu ya mwisho ya mwaka jana kupitia tovuti ya Awistol. Ripoti hizo zilihusisha ushuru wa takriban shilingi bilioni 4.39. Tovuti ya Awistol huwezesha umma kutoa taarifa kuhusu ufisadi na visa vya ukwepaji kulipa ushuru kwa njia ya faragha. Kutokana na visa vilivyonakiliwa, maafisa 19 waliachishwa kazi baada ya kuhusishwa na ukosefu wa maadili, ulaghai, utepetevu, kutofika kazini miongoni mwa visa vingine vya utovu wa nidhamu. Kwingineko, viwango duni vya mahusiano ya umma na gharama ya juu ndizo sababu kuu zinazowafanya wateja kuhama kutoka benki moja hadi nyingine. Ripoti ya utafiti wa kuridhika kwa wateja wa benki ya umma mwaka 2024 iliyotolewa na chama cha wenye benki humu nchini inayoshiriki kwamba shughuli za benki kupitia simu za rununu zinaendelea kusheheni, dhihirisho kwamba wateja wanapendelea suluhu za kidijitali katika masuala ya fedha.
Many consumer complaints from the fintechs and digital credit loan providers. It is high time that banks should consider coming up with innovative products and using the latest technologies to reach these people and extend the same high quality service to them as well.
Mwishowe, kundi la wajane 20 kutoka Mumias, kaunti ya Kakamega linatoa wito kwa wafadhili kuwezesha kupanua biashara yao ya utengenezaji makaa yasiyotokana na miti. Wanawake hao wanasema walianzisha biashara hiyo ili kukidhi mahitaji ya familia zao na kufikia sasa wanatengeneza angalau magunia matatu ya makaa hayo ambayo wanauzia shule na jamii zilizoko karibu.
Ninaomba sana mashirika mengine hata serikali itusaidie ajili ya mashini itakayotusaidia kutengeneza vitu hivi kwa wingi, sababu tunapotengeneza kwa wingi tunaendelea kuimarika. Hata watoto tuliachiwa tunawalea vizuri, tunaweza kuwasomesha na mambo mengine.
Felix Q Darubini.